Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo nakuambianga inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo mazee wewe ni mgeni, na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ni ya muhimu sana. Shukran. Champion in waiting, mambo vipi?
Ah, mimi niko chonjo, mimi niko chonjo. Kuanzia kitambo tulikuwa tumejipanga. Hii ilikuwa yetu. Arsenal wamejaribu, nimeona leo wamepiga Ipswich, but mimi nilikuwa nimekuja tu kikombe. Very simple. Na vile naona
Sawa sawa, you are almost confirming. How do you take that? It is now Liverpool are going to take it. And you moved into within just 2 points. Mkipata tu hizi 2 points, and rather say you win your next match, you are taking this one. Na mnapiga 20-20 na Manchester United. How do you feel as a Liverpool fan?
Niko sawa, niko sawa. Nataka kujua wenzangu wako pande gani, sherehe tunapigia pande gani. Juu sasa wa Kenya, na hii unajua outside wanajua Anfield ndo kutakuwa kuna, but sasa wa Kenya tunapigaje hii sherehe? Because najua 2 points tunatoa kwa hata ni 3 points from Tottenham. Tottenham haiwezi tupea stress. Hata ikitupea like hii ishakuwa confirm. Ukiangalia Arsenal fans wote wanaongelea Champions League, mambo ya Premier kidogo hata wenyewe wamekubali. So it was good though tumecheza ball ingine passive sana. Watu washa relax, but iko sawa. We worked hard in the beginning. So it is enough. It is enough. Sahii tuko ready. Tuko ready kuinua tu hiyo kikombe. Tuko sawa.
Hamfikiri kwamba labda mnahitaji kitu kama record ya goals nini pia kitu kama hiyo?
Sidhani. Vile naona tukicheza hata tukiconfirm tote utaona hizi game zote leo tukicheza tu matope. Juu watu wameanza kuingia sherehe mode. Ukikumbuka 2019 2020 vile tulibeba hiyo ligi, calamity ikaingia. After tumeconfirm tumebakisha 7 games na tushashinda ligi, tulipigwa na matimu zingine hata nashindwa. Man City ilitupiga 4-0. Like people relax, which is okay because we worked hard enough for the title. So I sidhani kama tunakimbiza anything serious. As much as tumeshinda hiyo ligi, it is enough. I think it is enough for everyone. So we have really tried. Ukiangalia vile tunacheza saa hii na vile tunacheza tukianza season, iko difference ingine kubwa. Ma players wame relax kabisa, which is okay because they deserve this relaxation. They have worked hard for it. So tumefika hapa after tume give our all, so it is okay. It is iko sawa.
Which moment stood out for you in this match?
The goal ya Trent Alexander-Arnold. Unajua Trent sahi hatuyuko sure ni wetu, ni wa Real Madrid, ni wa hapa, si wa hapa. But amejaribu kuprove like yeye ana fight for the badge despite the fact that hatujui kama ataenda, but bado hako. So he proved a point. Ndio maana amefunga hiyo bao, ametoa shati. Wanasema anatoa shati kwa timu ya relegation. Haijalishi, hiyo bao ndio imetupea hiyo movement. Because ukiangalia tuko na fixtures ngumu, Tottenham, Arsenal, Chelsea. But after kushinda hizo zote ni fixtures zingine hakuna tu, like we've already confirmed, so it's okay. So the moment that stood out was Trent Alexander-Arnold with the goal. The defense has been good, but the goal ime confirm everything, which is fine. Yes.
Is it down to Liverpool performance ama hii season team zimekuwa tu na uzembe fulani? Sasa Liverpool mnashinda hii kitu mapema sana.
It is down to whoever is following us, which is Arsenal. If it were Man City, I'm telling you, saa hii ingekuwa kama tuko mbele yao ni point moja. Ili mimi nakwambia nashukuru Mungu sana sio Man City. The reason tunaishinda mapema it's because it's Arsenal. Arsenal are unpredictable. Hii ni timu yenye leo ina 5 games inapiga perfect, perfect games, alafu after hapo inapigwa na timu hakuna. So iko na inconsistency fulani. Ingekuwa ni Man City, Man City inakuanga focus. Kwanza hizi games za mwisho inashindanga zote. Last 5 matches inashindanga zote. Inakuanga kushinda ligi na kuanzisha the season that is coming. So the reason tunaibeba mapema because of the opponent from behind. Otherwise ingekuwa someone else serious. No offense for Arsenal fans, but ingekuwa someone else serious, hata si ingekuwa tumekaza kidogo, but we're just happy that Arsenal is the team that is following us. We are very happy, very happy.
Usikose kubonyeza kile kidude cha subscribe na ujue tunakupenda.